William Ruto kutoka eneo la Ukambani wamemkashifu vikali aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakimtuhumu kwa kueneza uongo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Viongozi hao wametaka madai ya Gachagua kuhusu serikali kushirikiana na magaidi kuwa ya kupotosha. Walizungumza hayo eneo la Kinyui wakati wa hafla ya kuwawezesha wahudumu wa bodaboda.
Sasa who are you now to lecture people? Jamani, wewe jisikize vizuri sana. Advising people ati vile serikali inapaswa kupangwa, what you should do, what you should not do, the do's and don'ts in government. Yes, wewe si ulikuwa hapo. Hizi vitu mzuri wewe unatuambia, mbona hukufanya?
Nyumba zetu mapoko zikaharibiwa.
Mbona wewe hujafanya hizi vitu unasema ni mzuri sana? Why is it you have not done them because you had 2 years? Kwa nini hukuzifanya so that you can learn a good example ya vile vitu zinafanyangwa?
Tuamke. Tuache kuambiwa ati sasa empowerment ikifanyika hapa mnadanganywa. Nani ana akili hapa? Nani ajui Fabian akiongea ile ya ukweli na ile ya uongo? Kwa hivyo mimi nawaomba watu wa bodaboda wa Matungulu, sisi tumekuja hapa tunawapenda, na William Samoei Ruto message yake ni kusema is going to work with all the Kenyans, wote Kenya nzima.
Wakati hiyo jamaa wa US alipokuwa ndani ya serikali alikuwa ananung'unika. Wakati sasa ametoka nje bado ananung'unika. Na Waswahili walisema nikiwa ndani apiga kelele, nikitoka nje unanung'unika, kisha wasema mimi sikupendi, nawe ukipenda.